Watuambie huu mradi wa LTIP si umeshaanza? Sasa kama umeanza, kwa nini hizi fedha hazitoki zikapelekwa tume ikafanya kazi yake? Mheshimiwa Spika, kama tume inahitaji bilioni 20 kwa mwaka, angalau katika vijiji 8500 kupima vijiji 1400 kila mwaka, Mheshimiwa Spika, tutakuwa wapi? Lakini bado mkumbuke wana CCM wenzangu, humu ndani ukiingia unapewa wana CCM sawa tu. Mheshimiwa Spika, unapoingia kwenye bunge, Mheshimiwa Spika, naona nakaribishwa vizuri na makofi. Mheshimiwa Spika, unapoingia kwenye bunge, nimepokea makofi jamani. Mheshimiwa Spika, unapoingia bungeni, moja kati ya package ambayo tunapewa katika lile furushi la mabegi, huwa tunapewa ilani ya Chama cha Mapinduzi ili kuangalia utekelezaji wa yale ambayo mnataka kuyafanya kwa kipindi cha miaka 5. Moja katika vitu ambavyo mnataka kuvifanya ni kupima zaidi ya vijiji 2500 mpaka mwaka 2025. Kama tunataka kuingia kwenye uchaguzi tukiwa salama bila kelele za migogoro iliyopo ya ardhi, hii tume mimi nadhani ndio strategic point ya nyinyi kuingia kwenye uchaguzi huu na kupata ushindi 24, 25, 25, 26. Na leo kama hujaja na majibu ya maana kuhusiana na tume hii na fedha hizi, na kuahidi Jerry, shilingi yako nitaishika na nitaishika mpaka mwisho. Lazima mfike mahali muone umuhimu wa hii tume, muweze kuipatia fedha, wananchi wetu waweze kupata ahueni. Lakini hata wewe na timu yako pia mpumzike, kwa sababu hata hii kwenda kila siku huko utakutana na mambo mengine mabaya na kuonea huruma. Kwa hiyo ni bora tenga fedha, watu wako wakafanye kazi. Una watu wazuri, tume yako ni nzuri, ina kiongozi mzuri na watendaji wake wazuri, wana uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Nendeni mkafanye kazi kwa kuipa tume hii. Na kama hamuitaki Mheshimiwa Spika, basi tuwalete, si sheria.